Mapenzi haichagui. So mimi Masai nikasema hero, washa mimi anaandika barua kusema nataka hii mtoto. Na nikatoa ofa kubwa sana. Unajua kwa kawaida Masai natoa ng'ombe napata msichana. Nikasema acha niongeze ofa mingi sababu hii msichana ni ya mkubwa, ya mheshimiwa rais. Nikatoa ng'ombe 500 na bado napenda tu mtoto mpaka saizi. Yes.
Ulivyoandika hiyo barua, nataka jua ilipokelewa kabisa kwenye mikono mwenyewe rais na majibu yalikuwaje?
Okay, barua tulipoandika niliandika kwenye email ingine, kwenye Facebook, Instagram, lakini sijapata ile mazungumzo saa direct, but kuna mmoja ishainizungumzia. So bado alinyamaza tena juu niliona kwenye email yangu watu wananisaidia kusoma pale, naona kweli imetoka Amerika. Lakini haijaongea tena kusema tupatane wapi, lakini mimi naomba siku moja itaunganisha kitu juu labda siku moja Mali atavisit hapa Kenya ama ikuja hapa Zanzibar kwenye naona mko na beach mzuri. Hero nikuja hata nimsalamie niambie hero, hii ni ile Masai napendezwa na wewe sana. Yes.
Naomba, umesema kwamba pia Mali ulishawahi kumtumia email.
Yes.
Nataka kujua ilivyofika, alijibu?
Ndio ninasema kwa hiyo email nilituma nikajiintroduce wale Kishau, kijana napendezwa sana na wewe. Na ile email tu ilipata jibu moja, haijajibua tena mara nyingine. Ilinifurahisha tu kusema okay, Ole Kishau, my name is Malia from America and I wish you all the best. So hakutukuendelea ile kusema sasa nimekubali nitakuja Kenya ya, lakini nafuatilia tu one day najua ataona hii mtandao wenyu ya Global TV itasema maybe aseme hey, tafutie huyu kijana ya Kenya mimi. Yeah, so akikutumia message nyinyi watu wa Global TV, tafadhali peaneni namba yangu. Tafadhali naomba. Yeah, ashole.
Na unajua watu wengi wangeweza kujiuliza kama wewe ni kabila yako ni Masai piwa kutoka Kenya, na Wamasai pia kuna wadada wengi wazuri warembo. Mtu angejiuliza kwa nini ulimchagua Malia?
Yeah, tuko na warembo mzuri sana Masiangigi yetu na hata kabila zingine iko, lakini ni ile nilipenda huyu mtoto sababu nilikuwa nafuatilia pia baba yake nilikuwa mdogo akakuwa rais wa Amerika. Nikasema hai, hii msee iko na msichana mbili. Hii msichana moja ikiweza rudi Kenya, ile damu ya Amerika turudisha hapa. Juu hiyo damu bado ni yetu. Baba yake anatoka Kenya na msichana ika Amerika. Tukilete tena hapa Masaini Kenya itakuwa sawa. Na Wamasai wote walikuwa na support, nasema sisi iko sawa. Hata marafiki wangu wengi wana support. Hata hapa Tanzania waliniandikia message, ai congratulations bwana, congratulations. Pia Tanzania tunawapenda sana. Ya, na leo niko kwenye nyumbani. Yes.
Karibu, karibu tukuhudumie.
Asante sana, nahitaji mashuka yaliyo bora kabisa.
Hapa tuna kila aina ya mashuka kutoka Dubai na Uturuki, lakini pia tuna maduveti bora kabisa.
Oh, kweli?
Kama unahitaji mashuka mazuri na yenye ubora wa hali ya juu, bila shaka hapa ndo mahali pake.
Okay, nice. Nimependa sana uimara wake, rangi zake, material yake, kila kitu kinaonekana bora na original kabisa.
Naam, sisi ndo mabingwa wa kuuza mashuka quality kwa bei nafuu za jumla na rejareja.
Wow, I'm very impressed.
Karibu Mashuka Safi Tanzania. Tunapatikana Mikocheni A, mtaa wa Tuvikiwa, opposite na Vunja Bei. Hapa ndipo utakapopata ubora wa kipekee. Kwa maelezo zaidi, tupigie simu namba 0715267461. Instagram ni Mashuka Safi Tanzania.